Jeshi la Polisi Mkoa wa Katavi linawashikilia watu wanne kwa tuhuma za kudaiwa kukutwa na meno 11 ya tembo na vipande 8 vya meno hayo ambavyo waliviweka ndani ya mfuko wa salfeti na kuvificha kichakani. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa Jeshi la Polisi Mkoa wa Katavi Ali Makame amesema watu hao walikamatwa kwa nyakati tofauti maeneo mbalimbali ya mkoa wa Katavi.
Polisi mkoa wa Katavi tunawashikilia watu watatu ambaye wa kwanza ni Alex Ruben miaka 45 mkazi wa Kapala Msenga, wa pili Masele Kasema miaka 36 mkazi wa Sitalike, na watatu ni Mkamba Mtemula miaka 45 mkazi wa Majimoto mkoa huu wa Katavi. Hawa tunawashikilia kwa tuhuma za kukutwa na vipande 7 vya meno ya tembo, ambapo watuhumiwa hao walikamatwa na meno hayo wakiwa wameyaweka ndani ya nyumba kwa ajili ya mauzo.
Mbali na tukio hilo, pia jeshi hilo linamshikilia mtu mmoja aitwaye Edi Felice mwenye umri wa miaka 22 mkazi wa Mkuyuni kwa tuhuma za kudaiwa kukutwa na nyama ya pundamilia vipande 13 vilivyopikwa bila kuwa na kibali.
Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na askari wa wanyamapori linamshikilia Mikael Kisiba miaka 36 mkazi wa Sumbawanga akiwa na meno 11 na kipande kimoja cha meno ya tembo ambayo alihifadhi ndani ya mfuko wa sulfate na kuyaficha kichakani. Pia katika msako huo huko maeneo ya kata ya Usevya wilaya ya Mlele mkoa wa Katavi tunamshikilia Edi Felice miaka 22 mkazi wa Mkuyuni kwa kosa la kukutwa na nyamapori ya mnyama aina ya pundamilia vipande 13 vilivyopikwa.
Aidha, katika kipindi cha mwezi Mei jeshi hilo limekamata dawa za kulevya aina ya bangi kilogramu 7 na gramu 460, kete 100 na miche 78 pamoja na pombe aina ya moshi lita 284. Amesema watuhumiwa wote watafikishwa mahakamani pindi upelelezi utakapokamilika. Kutoka mkoani Katavi, mimi ni Swau Mkatambu.